Jeneza lilichomwa moto huku maandamano yakizuka mjini Kisii kutokana na mvutano wa hivi majuzi wa kisiasa katika eneo hilo. Mzozo wa kisiasa kati ya gavana wa Kisii Simba Arati na mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro umechukua sura mpya huku maandamano yakizuka leo mjini Kisii. Katika hali ya kushangaza, waandamanaji hawa wakiongozwa na wanasiasa wa eneo hilo akiwemo naibu spika wa kaunti ya Kisii na mjeledi wa wengi katika bunge la kaunti hiyo walichoma jeneza lililokuwa na jina la Rais William Ruto mshirika Silvanus Osoro. Kwenye jeneza wakazi hao waliandika maneno RIP kuashiria rest in peace sambamba na jina la mbunge wa Mugirango Kusini Silvanus Osoro. Kwenye chapisho la The Star mtandaoni, they burned a coffin written RIP Osoro in the streets, some breaking out in the judges against the majority whip. The protests were in response to the incident last Monday where Governor Simba Arati's rally was attacked at the Nyakembene area. Taarifa hii ya hivi punde inakuja wakati wanasiasa hao wawili walihusika katika mtafaruku ambao ulisababisha machafuko kuzuka katika eneo la Nyakembene mkoani humo. Katika taarifa ya hivi punde, wenyeji kadhaa walijeruhiwa baada ya wafuasi wa gavana Simba Arati kuzozana na watu wa Silvanus Osoro katika hafla iliyofanyika nyumbani kwa mbunge Osoro. Maandamano hayo yalizuka katika eneo la Bagaka ambapo MCA wa eneo hilo pia alihudhuria. Akiongea kwenye hafla hiyo, MCA alituma risasi za onyo kwa Osoro akimwonya kutokanyaga Bagaka isipokuwa alikamatwa kwa fujo za hivi majuzi katika eneo la nyumbani kwake. Kwa taarifa zaidi bonyeza kiboksi unachokiona kwenye skrini yako, itakuelekeza katika chaneli yetu mpya, na pia usisahau kusubscribe kwa chaneli hiyo. Shukran kwa kutazama.